Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Na wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya issue ambayo Juma Lokole ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha za mastaa mbalimbali na kuandika caption ya kwamba mastaa wa kike wanaovaa vimini na kupendeza. Stori hiyo bana imekuja ikazungumziwa na watu wengi sana ambao wameweka komenti zao katika ukurasa huo wa Juma Lokole kuhusu mastaa hao ambao Juma Lokole aliwaposti. Aliposti picha za mastaa wanne ambao walikuwa ni Zari the Boss Lady, Elizabeth Michael Lulu, Hamisa Mobetto na Tanasha Donna bana. Picha hizo bana, watu mbalimbali wamekuja kuongea na kuweka mawazo yao katika picha hizo, ambao kila mtu alikuwa anakuja anachagua star wake ambaye anamuona kuwa huyu akivaa kimini huwa anapendeza sana. Lakini na sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya picha hizo ambazo zimepostiwa huko kwenye ukurasa wa Juma Lokole na watu mbalimbali wakaja wakachagua mastaa wao. Lakini na sisi tukasema isiwe kesi, mwanafamilia wa Wasafi Online na yeye anabidi achague star wake, ni star yupi ambaye anamkubali sana akivaa kimini kati ya mastaa hao wanne. Ni Zari Jeni, Zari the Boss Lady, Elizabeth Michael Lulu, Hamisa Mobetto au Tanasha Donna ataibuka kidedea kwenye kinyang'anyiro hichi cha mastaa ambao wanavaa kimini wanapendeza. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini tutapitia komenti za watu mbalimbali ambao wamechagua mastaa wao ambao wanawakubali wakivaa vimini bana. Tunaenda kupitia katika ukurasa wa Juma Lokole. Moja ya komenti ambayo huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, tuache unafiki bana. Zari the Boss Lady anapendeza sana akivaa kimini. Mtoto ana mguu wa kuvalia kimini bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zari on fire bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Elizabeth Michael Lulu bana. Elizabeth Michael Lulu. Lakini huyu hapa alikuja Mama G bana, anapendeza sana ambaye ni Elizabeth Michael Lulu. Lakini huyu hapa alikuja akasema Hamisa, tuache unafiki, Hamisa anapendeza sana. Huyu hapa akasema Hamisa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema Tanasha Donna. Lakini huyu hapa akasema jamani, Zari the Boss Lady. Huyu hapa akasema Elizabeth Michael Lulu. Lakini huyu akaja akasema Lulu jamani. Lakini huyu akaja akasema Lulu jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady. Huyu akasema Hamisa Mobetto. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, Mama G ni kiboko yao bana. Mtoto akivaa kimini huwa kinakaa kweli kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, tuache unafiki, Elizabeth Michael Lulu on fire bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, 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 huyu ni Elizabeth Michael Lulu. Lakini huyu hapa akaja akasema Zari the Boss Lady. Huyu akasema Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akasema ya kwamba huyu akasema Lulu jamani. Lakini huyu hapa akasema Zari the Boss Lady ni kiboko yao bana, jamani. Lakini huyu hapa akasema hii kweli kali, lakini Zari the Boss Lady achana naye huyu mama. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama G jamani, acheni unafiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba inatosha, lakini Mama G on fire bana. Huyu hapa akaweka Mama G akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba namkubali sana Mama G akivaa kimini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Zari the Boss Lady bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu naye Juma Zari the Boss Lady bana. Lakini huyu hapa akasema Zari the Boss Lady. Huyu akasema Zari the Boss Lady tena. Lakini huyu hapa akasema Hamisa Mobetto. Huyu akasema Hamisa jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna labda akafanye surgery ya miguu yake ndo akivaa kimini atapendeza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Elizabeth Michael Lulu bana, mwili wenyewe unamruhusu kuvaa kimini. Lakini huyu hapa Zari the Boss Lady bana, Zari the Boss Lady ni kiboko jamani. Huyu hapa akaweka Zari the Boss Lady on fire, akaweka emoji za moto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Mama G ni kiboko yao bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Mama G ni balaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Elizabeth na Mama G wetu na Zari the Boss Lady hawana mbaya, akaweka emoji za moto, ni kama amewachagua wote. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Elizabeth Michael bana, akaweka emoji za moto. Lakini tena huyu hapa akasema kwamba, akaanza kwa emoji za kucheka na kuandika kwamba Elizabeth Michael bana, Pita huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona vimiguu vyenyewe vya Tanasha haviendani na hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema Elizabeth, huyu akasema Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema Hamisa jamani, huyu hapa akaja akasema Hamisa Mobetto jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mama G pita huku bana, tumekuchagua tena. Mama G pita huku, tumekuchagua huku. Lakini huyu hapa Juma hapo kwenye mapozi sasa. Huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, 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 jamani. Zari the Boss Lady bana. Lakini huyu hapa wengine hata wakitoka abaki Michael, Elizabeth Michael na Zari the Boss Lady ndo huwa wanapendeza jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hata Hamisa jamani anapendeza sana. Lakini huyu hapa akasema Elizabeth jamani. Lakini yani Lulu huyu yuko vizuri na hana muda wa kwenda Uturuki. Yani Lulu yuko vizuri na hana muda wa kwenda Uturuki. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka kisha akaweka Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa hata Zari the Boss Lady hakwenda kufanya surgery ya miguu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, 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 Elizabeth Michael Lulu kiboko ya yote. Watu mbalimbali wamepiga kura yao kwa kuweka komenti yake. Lakini na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, ni star yupi kati ya hao wanne ambaye akivaa kimini bana huwa anatokelezea sana? Kati ya je ni Zari the Boss Lady, je ni Elizabeth Michael Lulu au ni Hamisa Mobetto na Tanasha Donna? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.